Matukio Live TV, habari.
Upande wa aquaculture, mfano ufugaji samaki, wameweza kutusaidia sio tu kusomesha walimu wetu, lakini vile vile kwenye kuanzisha ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya ufugaji wa samaki. Lakini vile vile kwenye kilimo mseto wametusaidia kuanzisha digrii ya uzamivu au PhD katika eneo la kilimo mseto ambalo sasa hivi tuna wanafunzi na hili eneo linaendelea vizuri. Lakini vile vile kwenye uongezaji wa thamani mazao wametusaidia kwenye kufundisha walimu wetu na wafanyakazi wetu.
Jamii ya Tanzania inanufaika kwa sababu kwanza wataalamu wanaongezeka kwa maana ya wahadhiri ambao watakuwa wanatoa fundisha wanafunzi wanaoweza kwenda kufanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, ya kuwasaidia pia wale wanaitwa extension services officers, wanaitwa wale ambao ni maafisa kilimo, mifugo, wanaosimamia uvuvi na mambo kama hayo.
Ni mimi tena.
Hatimaye tutakuza uzalishaji wa mazao mbalimbali na kufanya wafaidike katika kuwainua kiuchumi.
Ukiwa na tayari na wataalam ambao ndio hao sasa wanakwenda kufundisha sasa wataalamu wanaotakiwa kuitumikia jamii, then unakuwa umeongeza sio tu uwezo wa taasisi kama SUA, lakini unakuwa umeongeza uwezo wa nchi, kwa sababu matokeo ya wale watakao kwenda kufundishwa sasa na hawa wataalamu, maana yake ni kwamba wanakwenda kufanya kazi moja kwa moja na jamii.
Kwamba nimepata knowledge nyingi sana ambayo itaniwezesha kufanya tafiti nyingi ambazo zitaisaidia nchi yangu, kwa maana kwamba kusaidia kukuza uchumi, kusaidia kuinua wanawake na vijana ambao sasa hivi tunaona imekuwa ni issue ambayo inaangaliwa na serikali kwa karibu zaidi.